Ndugu zangu Waislamu, Allah ametuumba sisi na ndiye aliyeumba alkaun kulluha, ulimwengu mzima Allah ameumba. Kisha Allah akatuleta duniani. Hapa duniani kuna kitu kimoja ambacho wengi wetu tumeghafilika nacho, Allah ametupatia na si kila mmoja anayepewa. Kitu chenyewe ni amana. Ni amana Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Na kwa bahati mbaya hii amana tunajua wakati wa kupewa tu, wakati wa kuchukuliwa amana kama hii hatujui, tofauti na amana zingine. Maana nishikie hizi 10,000 zangu leo tarehe 4 Muharram, ikifika tarehe 10 Ashura nitakuja zichukua mwenyewe. Yani amekueleza siku gani atakuja chukua, lakini bwana nishikie hizi 10,000 siku yote mimi nitakuja chukua. Huwa amekuweka na wasiwasi ama hajakuweka na wasiwasi? Waweza zichezea zile 10,000? Lazima utazishika na utulivu na uangalifu na umakini, kwa sababu hujui ni leo, ni kesho, ni sasa, ni sasa hivi, ni jioni, ni asubuhi, ni mchana. Mwenyewe atakupitia, atakwambia nataka amana yangu. Hii amana tumepewa, na katika kupewa hii amana tumepewa kwa njia tofauti. Amana gani hii? Hii ni amana ya wakati. Wakati ni amana ambayo Allah ametupatia, na kila mmoja amepewa kadri Allah anavyotaka. Yani wakati wako kwa kutumia vizuri katika ibada kama tunavyofanya hivi sasa na masaa mengine, ukautumia umri wako katika kumridhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka siku ya kiyama utaingia wapi? Peponi. Peponi kuna mwanzo kuingia, lakini mwisho hakuna. Yani hiyo milele hakuna anayejua maana milele isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake anayejua maana milele. Sawa? Hii amana kila mwanadamu awe Muislamu asiwe Muislamu, siku ya kiyama hatonyanyua unyayo wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hatta yusala an umrihi, hatta yusala an umrihi, mpaka aulizwe juu ya umri wake, fima afnahu, ameutumia vipi umri wake. Amana hiyo. Sasa hapa mpaka tulipofika, mimi nataka tushike vitu vitatu muhimu. Siku ya kupewa twajua, kitu cha kwanza. Siku ya kutwaliwa hatujui, hiyo amana kuchukuliwa hatujui. Na la tatu ni kwamba tutaenda kuulizwa juu ya hii amana. Sasa moja twalijua kwamba hii amana tulipewa siku gani. Siku ya kuchukuliwa amana kama hii hatujui, na siku ya kiyama kwenda kuulizwa hatujui tutajibu nini.